Rebeka, mambo vipi mdogo wangu?
Safi kaka Dekan, shikamoo.
Marahaba. Mimi kuna sehemu naelekea mara moja, kuna mtu na shida naye naenda kuonana naye. Ila kuna kitu naomba nikuombe mdogo wangu. Unajua ile siku ulivyonisaidia pale tulipoachana pale, kiukweli uliniacha njia panda sana. Yaani sikuelewa, yani umemfahamu vipi mama yangu kiundani kiasi hiko. Hebu niambie walau hata kidogo, unitoe kwenye huu wasiwasi nilionao na ili fumbo ulionifumba. Unamfahamu vipi mama yangu?
Kaka, hapa ndo nyumbani. Ukipata muda utakuja, nitakueleza kila kitu. Ngoja basi niende dukani nikanunue vocha, nataka nimpigie mama nimwambie kwamba Dafina kaondoka nyumbani.
Sawa mdogo wangu, dukani utaenda na hapa nyumbani kwa sababu nishapajua, nitakuja pia, utanielewesha zaidi, lakini natamani walau niambie hata kidogo tu ili nijue, kwa sababu nina wasiwasi sana kwa sasa wa kutamani kujua hili jambo kwamba wewe hapo unamfahamu vipi mamangu na iweje wazazi wetu wote wafariki ndani ya siku moja. Kwa hiyo hicho kitu kinanipa sana mawazo. Rebeka, walau kidogo mdogo wangu niambie.
Sawa, ngoja nikwambie. Kiufupi ipo hivi, mimi dada Fina na wewe mama yetu ni mama yako. Yaani sisi ni damu moja.
Nini wewe? Mbona mimi
Wow, karibu. Karibu sana.
Madam, nimeitikia wito wako japokuwa sikufahamu.
Wala usijali, mimi kukufahamu na kufahamu. Sasa sitaki tupoteze muda, kuna kazi nataka unisaidie na msaada mkubwa sana naotegemea kwako. Wewe si ex yako na Dekan?
Wewe unajuaje kwamba Deka ni ex wangu?
Sio vitu vya kuficha, hata mimi mpaka sasa hivi ni ex wangu.
Mbona hatari? Mbona ninavyokuona wewe ni kama mama yake kabisa kumzaa Deka, alafu inakuwaje unakuwa ex yake?
Ndugu yangu, kwa umri wa sasa hivi, kwa hali ya sasa hivi, nategemea mapenzi yana umri? Hmm? Okay, tuachane na hayo. Nataka unisaidie kitu ambacho ni muhimu sana. Dekan nilimjengea nyumba na kumwekea kila kitu ndani, lakini siku ya siku akanigeuka. Pointi yangu ni hivi, nataka ile hati ya nyumba niweze kuirudisha kwangu.
Madam, unajua sio rahisi.
Ni rahisi kwa sababu kila kitu nishaandaa, wala usijali. Unayaona haya maji?
Madam, samani. Kuna pesa nimeokota pale, Na nafikiri nikiangalia hii njia, mtu ambaye tumetanguliza naye ni wewe peke yako, na nilikuona ule muda unashikashika kwenye mkoba, sijui umeangusha hii pesa yako.
Ni ya kwangu kweli. Nashukuru sana kijana, maana ni vijana wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Maana kwa sasa hivi vijana jinsi mlivyo, kupata mtu mwenye moyo kama wa kwako aisee ni adimu sana. Nashukuru sana kijana.
Ni kweli madam unachokisema, ila wapo wenye moyo kama wa kwangu, isipokuwa sasa ni wachache mno kama unavyosema. Maana dunia sasa hivi naona kabisa mimi tunaelekea mwisho, hivyo kila mtu anapenda mali kwa sasa. Ndio maana hata kidogo anachokiokota hata kikiwa ni cha mtu kashajua kaangusha mtu fulani, hawezi tena kumpatia.
Ni kweli, naonekana una akili sana. Naitwa Afande Mariam. Wewe unaitwa nani kijana?
Ah, mimi naitwa Dekan.
Ah, Dekan. Okay, nashukuru, ila naomba namba yako ya simu angalau hata kwa siku moja tu uje ule chakula cha usiku na mimi.
Haya maji ukimpa akinywa ataongea kila kitu, ila mimi nakuona kwenye macho yako, naona unasita kwamba mimi nitakulipa shilingi milioni 1. Cha muhimu hakikisha haya maji yanakunywa, na ndani ya dakika moja ataanza kuongea kila kitu pasipo yeye kujielewa. Hapo ndo unapotakiwa kuchukua data za msingi. Huo ndo msaada wangu naotaka kutoka kwako.
Madam, naomba nikuulize swali. Hii sio sumu ya kumuua kweli?
Maana kwa kitu ulichonionyesha leo, sasa unaonekana wewe ni mtu smart sana. Nashukuru kwa hilo, na sijui unipe wewe namba au mimi nikutajie ya kwangu. Itakuwa vizuri sana ukinipa ya kwako.
Ah, sawa basi madam.
Mm. Ngapi?
+255 688 854 697.
Okay, basi nitakucheki, alafu shika hii hapa kaweke vocha.
Ah, madam, hapana, siwezi kupokea pesa. Asante sana kwa sababu nimeokota ni kitu chako mwenyewe, kwa hiyo niseme tu asante. Yaani hapa na hapa tu madam, kweli unipe 1,000? Hapana.
Jamani, nakupa kwa moyo wangu mmoja, yaani nimekupenda bure kijana. Kaweke vocha tu mwanangu. Ah, au umeogopa kwa sababu nimekwambia mimi ni askari polisi? Kumbuka askari na raia ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo usiogope kijana, kuwa na amani yani. Shika.
Naelewa madam, umetoka kwa moyo mmoja, lakini niseme tu asante, usijali madam.
Eh, aisee. Ah, sawa, hamna shida, nashukuru.
Ah, sawa madam.
Kumbe naona unaelekea huku.
Eh, nipo naelekea huku.
Wala hawezi kumzuru, ili maji atalala tu na kesho ataendelea na maisha yake kama kawaida, ili mradi tu ni kuwa makini atakachokueleza, sijui unanielewa. Akisha kunywa hayo maji atakueleza kila kitu. Utanipigia simu, nitamwelekeza bodaboda sehemu ulipo, atakuja kukuchukua mpaka kwenye ile hati alipokuambia. Hapa nitakupa pesa kidogo tu ya kwamba kazi yangu uanze kuifanya, sijui unani, wala usijali swala la pesa, mimi sio shida zangu kabisa.
Ha, mambo ya hela tena. Sawa, usijali. Hapa kazi yako tu ushaifanya, hata usijali, kazi yako imeisha.
Hamna shida, nakutakia kazi njema.
Halo. Namba 7. Kuna namba nakutumia hapo, mfuatilie huyo binti anaenda kumhoji Dekani, maana akishamaliza kumhoji Dekani atazimia. Kwa hiyo unatakiwa umchukue Dekani na umpeleke kwenye chumba chetu cha siri. Kisha ipata hiyo hati, hakikisha Dekani unamuua.
DJ Liza.
Da, hapa sasa nipo sawa mwanangu Frenki, maana yule baba kajua kunichafulia nguo yangu kweli. Sasa ningekuwa mbali na nyumbani sijui ingekuwaje.
Sio wewe tu, hadi mimi pia kanichafua. Sema ndo hivyo tu, mimi mwanaume nastahimili kila kitu. Vipi lakini mama yupo nyumbani?
Ndiyo, yupo kajaa tele kama pishi la mchele. Ehe, mbona uko peke yako na huyo Pinki yuko wapi?
Pinki odo wako hapo nilikopo naye, sema alikuwa analalamika tumbo linamuuma. Kwa hiyo nikamwambia aende nyumba pale hivi akaombe, aende aombe chooni ajisaidie haja kubwa. Alafu mamdogo, mimi nilikuwa nina wazo. Pinki atakaporudi hapa twende moja kwa moja kwa mwanangu Kani, kwa sababu yule pale rafiki yangu, sidhani kama atatukatalia kwa hili. Alafu kizuri zaidi tutampoza, hatokataa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona msubirie tu Pinki arudi hapa, twende moja kwa moja kwa mwanangu Kani, kwa sababu mimi nishachoka kuzunguka zunguka wakati mwanangu Kani yupo akunisaidia.
Hapana, hatuendelei na safari. Cha muhimu tumsubiri Pinki turudi nyumbani.
Nyumbani? Si umesema mama yupo nyumbani? Sasa Pinki atakubaliwanaje kurudi nyumbani wakati mama alisema kwamba Pinki asirudi nyumbani bila kurudi na baba mwenye ujauzito?
Nishazungumza naye, nimemweleza Pinki kaniambia kila kitu, hakubakwa na baba mwenye ujauzito yupo.
Ah, kwa hiyo inamaanisha kwamba umemdanganya mama. Ah, wewe ni mama mdogo bora hapa Tanzania na unatakiwa upewe medali. Ila mama, mimi nilikuwa naona akirudi Pinki tena moja kwa moja kwa Kani tu. Tumchukue Kani tumpeleke kwa bi mkubwa pale, tumwambie kwamba yeye ndio mwenye ujauzito. Tuepushane na hizi presha presha, mambo ya hea juu juu, mwisho wake tuzimie, kwa sababu tunatembea sana jua kali.
Hapana Frenki, inabidi tukae tutulize akili, tumtafute kijana mzuri ambaye anaeleweka. Hata dada akija kumuona wala asishtuke, kwa sababu atajua tumepanga dili. Hata kwa huyo Kani hapana.
Sawa, watu msubirie mgonjwa wa tumbo aje turudi nyumbani.
Mi nimekuja kwa dada mara moja, ila nitarudi sio muda. Ndiyo. Stop! Wapi saa hizi? Wakati ulikuwa unaumwa tumbo na garagara kule, unaenda wapi? Najua lote hii.
Yaani mamdogo, yale ya pale yote yalikuwa maigizo ili tu mama aniache akae kimya, mimi nibaki nyumbani, maana sina pa kwenda. Ndio maana nikaigiza vile naumwa tumbo.
Yaani hapo unavyoniona huu mguu unaenda kwa shoga yangu kumpitia, twende kwenye shughuli, na hichi kijola cha kwake nimemchukulia, twenda kwenye shengesha.
Pinki, Pinki, Pinki mwanangu, unanichosha na tabia yako ujue. Yaani huko ya jasho unaenda kuyatafuta mengine. Na vigoma wapi na wapi wakati una ujauzito? Au ulivyomwona mama yako kakaa kimya ukadhani ameisha? Hajaisha. Ninavyomjua dada yangu yupo anatunga sheria mpya. Hivyo ninachokuomba mwanangu, nakuomba urudi nyumbani ukatulie. Saizi hamna kutoka, unaenda wapi?
Ai mama mdogo, wewe hapo utaongea, lakini mimi nyuma sirudi. Kama pikipiki stendi ishatolewa, mbele mbele yao. Hapa naenda kwa udugu wangu, sirudi nyumbani. Naenda kwenye shughuli. Kwa hiyo niache tu, we niache tu. Na hichi kijola unachokiona hapa, nimemchukulia udugu wangu, twende kwenye shengesha. We hapo ongea, lakini mimi sitakusikiliza chochote.
Sasa unielewi mimi mama yako mdogo. Basi jihurumie hata wewe na wewe ujauzito, urudi nyumbani ukatulie Pinki.
Awe mama mdogo, mimi hapa sikusikilizi kwa chochote. Yaani sisikii la mwazini wala la mnadiswala. Kwanza kuhusu huyo mtoto mwenyewe tumboni hata hajaanza kucheza cheza. Kwa hiyo hana hata shida. Yaani mimi ndo naondoka kama ifuatavyo na nyuma sirudi. Huyo mama uko ndani utamalizana naye. Akikuuliza niko wapi, wewe mwambie nimeenda hata pharmacy kununua dawa, sawa? Kwa heri.
DJ Liza.
Wewe Aminata, vipi hapo kujikalia kwenye mwarobaini mwisho nyoka wa kudondokee na umejiinamia vipi?
Yaani hata sio kwema huko nilipotoka, sio kwema kabisa yani.
Haya unavyosema sio kwema. Kuna nini huko nyumbani kwenu?
Hapa ni hata sitaki kusema. Ila subiri nikwambie, huko kwetu mauzauza sio mauzauza, uchawi sio uchawi. Yaani nimechoka, yaani nakwambia hapa mguu unaotoka huko kwetu huko sirudi tena, yaani hawanioni kiufupi.
Unavyosema urudi tena na huo mguu ulivyoutoa nyumbani aurudi tena, unamaanisha utaenda kukaa wapi? Na hali yenyewe maisha unavyoiona hii, jua la utosi, jua kali, na wewe mtoto wa kishua, kila kitu umezoea kuletewa. Maisha ya uswahilini utayaweza au maisha ya mtaani utayaweza?
Mimi mtoto wa kike, nitajua nitaenda wapi, nitakula wapi, nitajua mimi mwenyewe. Na mbona na hasira natokea wapi huko?
Hapa nina gazabu, nina mazonge vipi? Nimetoka huko kwa ndugu wangu, nilikuwa nimemnunulia kijola hichi, twende kwenye shughuli tukafanye shengesha. Nafika pale nagonga hodi, bwana yake anamkataza. Yaani nimekasirika, nimepata gazabu, sikwambii sana. Yaani sijui hata yani nikimuona.
Yaani hapo udugu, tulia hapo hapo. Hayo mambo yani kama kaniambia hayo mambo nayapenda udugu, fanya kama unaona. Iko kidogo, hebu nipe mimi nikivae kwanza.
Unayaweza mtoto wenyewe akishua wewe, mambo ya uswahilini toka lini ukayaweza?
Hivi kwa kuniangalia mimi mtoto wa kishua hivi, niangalie vizuri kwanza wewe. Ni mavazi haya. Mavazi yana stili yake. Yaani mimi nakwambia mambo haya shundo nayapenda. Sijui naelewa kabla sija kuwa baba. Nilivyokuwa nakaa kuzunguka na mamangu mdogo, fanya kama unaona. Kula kwa, yani kucheza kwanza, kula baadaye. Ugomvi masaa 24. Yaani hivi kuja kukaa kwa baba naona wananibana bana balaa. Yaani moja isimami mbili haikai. Sijui naelewa. Yaani udugu, mbona kama tushapatana? Yaani hivyo vitu ninavyovipenda. Kwa kijana ni mimi nivaa nikakuoneshe mtoto wa kike navyoyaweza hayo mambo. Naona hata kokote utanisahau.
Makubwa, maana umeniacha hoi. Sasa sikiliza, hichi kijola nakupa ukanifanyie shengesha uko, usilete mambo ya kishua. Mimi na mambo ya kishua siyawezi. Yaani nataka uniletee uswahili vipi? Yaani niuone uswahili hadi mwenyewe nishangae. Sijui unaelewa, maana mwenyewe sijapoa. Yaani sijapoa kama chai ya maziwa ikiwa kwenye kikombe cha udongo. Sijui unaelewa.
Yaani wewe usijali, yaani kama nini Mungu umempa kichaa. Sijui unaelewa? Yaani mambo atakuwa ovyo ovyo. Nakwambia hata ndugu tunazilika.
Mambo hayo ndo nayapenda. Sijui unanielewa udugu? Hebu nipe kwanza.
Na suruali unakunja.
Sasa hapa udugu tunaweza tukaenda. Yaani hapa nipo lele lele. Sijui unanielewa? Hebu twende. Mbona kama unachelewa, changamsha damu mtoto wa kike, mbona umepoa?
Wewe mtoto wa kishua, hebu nionyeshe utakavyoenda kufanya huko.
Hati zipo sehemu gani?
Hati za nyumba zipo chumbani kwangu. Kwenye diary kuna karatasi ya kaki nimeziweka huko, nimezificha. Kwa ukifika hapo unaziona tu. Nahisi kama kichwa kinaniuma.
Halo madam,